Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa jimbo la Liwale mkoani Lindi wanaomba kumchagua mgombea wa chama cha wananchi CUF Mohamedi Mtesa kuwa mbunge wa jimbo hilo la Liwale ili amalizie kipindi kilichobaki. Ombi limetolewa na mkurugenzi wa ulinzi Matata Nyomole leo alipokuwa akizungumza kwenye kata tofauti, alipokuwa anazungumza kwenye mikutano ya kampeni na wananchi wa kata ya Kiangara na Mihumo. Nyomole alisema ni wajibu wa kupiga kura bila kujali itikadi za vyama na kujitokeza kwenda kupiga kura na kuchagua chama cha wananchi CUF ili kumalizia kipindi kilichobaki.
Korosho, tunalima ufuta, wanapokata kodi zetu hizi, wanapaswa serikali turudishie maendeleo kwa sisi wananchi. Tumeelewana hapo? Asikudanganye kusema kwamba maendeleo haya eti kwamba ukichagua CUF hakuna maendeleo. Hapana, hata Rais Magufuli amesema maendeleo hayana chama. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo wananchi wa Mihumo wembe wetu ni ule ule, tuendelee kumalizia kiporo chetu, kwa sababu jimbo hili sisi ni la kwetu, inapaswa tutetee jimbo letu. Tunaomba kabisa tushikamane, kuhamasisha na CCM. Ikifika tarehe 13 twendeni tukapige kura, tusikasirike. Mapambano yote yanahitaji kuchukia, yanahitaji kususa. Tusimsusie nguruwe shamba la mahindi, tutavuna mabua. Tunaelewana hapo?
Mgombea ubunge ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Liwale Mohamedi Mtesa ameomba wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye kituo cha kupiga kura bila kuogopa kuibiwa kura zao, kwani ni jukumu la kulinda kura.
Wa Tanzania. Hatukustahili leo tusimame hapa tuanze kuomba kura, kwa sababu kazi hii tulishaifanya mwaka 2015. Lakini mtu mmoja msaliti, ndugu yangu Kuchauka, amesahau mambo yote tuliyomfanyia. Na nyie mnajua sisi wakati tunagombea huwa tumetulia, lakini wafuasi mnahangaika. Mnajua kwa kiasi gani mliacha muda wenu kuhangaika kuzuia CCM wasiingie Mihumo wakagawa fedha. Mlitengeneza mikakati ya kuhakikisha mtu yoyote akiingia hapa asitoke.
Mtesa alisema kuwa wanaliwale wanatakiwa kuonyesha hasira zao kwa vitendo kwa kitendo cha kudharauliwa, kwani jukumu la kulinda kura ni la viongozi wa chama hicho.